Ukiachana na mafanikio ya kupata fan base mpya kutoka kwenye wimbo wa WOWOWO, ule wimbo umekuletea mafanikio gani mengine ukiachana na mafanikio ya kupata fan base tu?
Kama nilivyosema nimezunguka, kwa hiyo at least kidogo nimepata kijiela.
Hela ipo.
Kupiga kidogo, sio
Tofauti na kipindi cha midundo.
kidogo. Unajua unapofanya jambo kubwa au zuri alafu watu wakalipokea, basi kisha unaingia huko kuwapa hizo ladha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimezunguka almost mikoa mingi kufanya show na watu kidogo wanalipa na nini, alhamdulillah napata kidogo ngawira, napata network, napata uaminifu kwa watu wengine. Unajua mimi nilikuwa nafanya rap kwa ajili ya marapa au watu wanashabikia hip hop.
Wana.
Sio wana, yani kuna wale watu wanapenda kusikiza hip hop tu, hawasikizi kitu chochote. Kwa hao ndo walikuwa mashabiki wangu, lakini nikasema no, nahitaji kuwa na mashabiki wengine na nini, na nimeshukuru WOWOWO imeonyesha hiyo njia ya kupata fan base ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu amejalia, nashukuru na naaminika na watu wengine pia.
Nao umeleta picha, mapokezi yamekuwaje kwa upande wako? Yamefika kwenye ile piki ya WOWOWO au kidogo unaona kuna kusuasua au kuna mafanikio zaidi ya ile?
Kiukweli nikikompare na WOWOWO, basi WOWOWO wakati na release nilikuwa mwenyewe. Yaani WOWOWO nilikuwa nimeshakata tamaa, hata nilikuwa nataka nitoe ngoma nyingine juu yake kwa sababu WOWOWO imeanza kuhit baada ya miezi miwili baada ya kurelease. Na hata kule YouTube kulikuwa hakupandi kabisa. Lakini nilivyotoa picha naona ina msukumo toka siku ya kwanza kwenye kuitoa tu. Yaani msukumo wa picha kidogo tofauti na WOWOWO. Kwa hiyo inanipa mwanga mkubwa sana na inaonyesha kabisa inaweza ikafanya vizuri kuliko WOWOWO, kwa sababu pia ni muziki ambao umejumuisha watu wengi sana. Tofauti na WOWOWO ambao watoto walikuwa wanakatazwa, wadada wenye wembamba walikuwa wanajiminya kufurahia huo muziki. Kwa hiyo picha ni muziki wa watu wote pia.
Video umeenda kushuti na Adam Juma, ni mkongwe huyu. Tulitegemea maybe kwa sababu wewe ni kijana wa sasa hivi basi ungeweza kufanya hata na kina Skana, kina Traveler, lakini umeweza kuchagua Adam Juma. Ni kwa nini maybe?
Adam bwana ni brother yangu wa muda mrefu sana, na mimi binafsi na muheshimu na nafahamu uwezo wake ni mkubwa sana, na ndo amebuild au ametengeneza watoto wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa ananiheshimu na anapenda ninachofanya muda mrefu sana, tulikuwa tunashindwana kwenye ratiba. Sasa nikasema track ya pili kwa nini baada ya kwa nini nisifanye na brother ambaye anapenda ninachofanya na ni mbunifu na mtu ambaye amefanya mapinduzi yao yote, na mimi nikaa kwenye historia yake ya muziki, I mean ya career yake, na yakaa kwenye career yangu. Kwa hiyo ikabidi nimpe hiyo video pia.
Kwa upande wa Tamaduni Music, ulikuwa Tamaduni Music pale, moja kati ya memba wakubwa sana Tamaduni Music na waanzilishi wa Tamaduni Music. Una miss nini kutoka kwa wenzako wa Tamaduni Music? Je, ule ushikaji bado upo? Kwa sababu kuna watu wana misingi kina Nikki Mbishi kwa wanakuambia kila siku, oh this guy anafanya hivi anafanya hivi.
Yeah, mimi wale ni washikaji zangu na mara nyingi tulikuwa tukikutana tuna challengeana kimistari, tunachanana. Hayo ndo maisha ambayo niliamisi. Na niliamisi kwa sababu baada ya kutoa WOWOWO nikawa nazunguka sana. Baada ya kuwa nazunguka sana sasa washikaji zangu nakuta siwaoni na nini. Kwa hiyo kitu pekee nilichomiss kutoka kwa wanangu wa Tamaduni ni ule wa ile familia ambayo tulikuwa tunakutana mara kwa mara. Hicho tu ndo
Kwa sasa hivi hamna zaidi, amekuwa brand kubwa.
Hapana, hapana. Unajua watu tunakuwa, unaelewa. Kwa mfano Wakazi yuko busy na michakato yake ya kimaisha nyingine, anatoa album yake, alivyo launch pale Paparazzi, tulikuwepo One The Incredible. Jana kanipa mwaliko ana launch album yake Element. Kwa hiyo bado ubizi, unajua zamani tulikuwa tunachana sana, tunakutana sana kwenye kuchana kuliko kwenye ku package vitu vingine.
So sasa hivi unakuwa shuhuda wa kuamini, wa kutuaminisha sisi kwamba muziki wa ile hip hop ambao ulikuwa unaifanya kipindi kile hailipi, ila muziki wa sasa hivi, kwa sababu umesema kwamba wimbo wao umekuletea fedha kidogo tofauti na nyuma. So hiyo ni kauli ambayo inamaanisha kwamba muziki uliokuwa unafanya mara ya kwanza ulikuwa haulipi, wana hawatoi hela, wana hawaji kwenye show, wana wakija kwenye show wanataka free member, si ndo maana yake?
Hapana, mimi niko tofauti kidogo. Hata wakati naitoa WOWOWO ni kwa sababu yenyewe ilikuwa imemixiwa, hizo tracks nyingine zilikuwa hazina mixing nzuri. Ndio tukasema bwana, hii ngoma iende tu. Sio kwa sababu nilikuwa naamini huu muziki ni mkali kuliko yote alafu utahit. Alafu kitu kingine cha siri ambacho naweza nikumegea, Bongo hakuna trap ambayo imehit kwenye ngazi ya vitongoji. Yaani ile mpaka wa mama, wa bibi, watu wa kawaida unaelewa, hakuna trap hiyo. WOWOWO imepita huko ambako hata watu ambao wanasema muziki wa biashara bado WOWOWO haukuwa una mdundo wa biashara. Kwa Kwa hiyo mimi naamini mziki wote ni biashara, tukiupackage vizuri tu. Na mimi naamini kabisa wanangu watafanya zaidi ambazo wanafanya hivi. Yaani one day tukikaa sawa kitu itajipa.
Swali la mwisho, ulikuwa unafanya unaachia ngoma pamoja na P the MC Mawenge. Tutarajie maybe kuona unaendelea kufanya project na P Mawenge?
Yeah, mimi kila siku niko naye na ngoma tuna rekodi na nini. Unajua sasa tumejiwekea timing kila mtu. Mimi sasa hivi niko busy kufanya project binafsi na kurelease official track zangu binafsi. Ndio kitu pekee ambacho nakifanya sasa hivi, na P yuko hivyo hivyo, na wakazi yuko hivyo hivyo, hata washikaji zangu ambao wa boom bap, kila mtu yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni hicho tu, sio kitu kingine. P nafanya naye na rekodi naye kila siku. Unajua mimi sio mtu wa bata bata jingi nini, kwa hiyo mara nyingi tunakutana studio na tunafanya kazi.
Haina noma bro.